The member of parliament of Kibra was today caught being driven on the wrong side of the road. Na si unajua tu hii tabia hawa waheshimiwa that wewe uko on the right course and they want you to go off the course and they are on the wrong side so that hao sasa waendelee kupita on the wrong side. Guess who was there? Larry Madowo was there. Larry Madowo told them, "No, no, no, tumia the correct side." When they now resorted to use the correct side, kiburi ikaisha. The member of parliament of Kibra tells Larry Madowo, "Upelekee Ruto hiyo video umwonyeshe." And then the driver of this member of parliament of Kibra akatusi Larry Madowo takataka yeye. I wanna say one thing. Impunity will come to end in this country.
Nyani haoni kundule. Bro, I think we ni group ya Gen Z. Hii tabia unatuambia hapa MP amefanya vibaya. Yes, MP amevunja sheria kupita wrong direction. Okay. Amewambia nani Madowo apeleke hiyo video Ruto, akamwambia ni takataka. Hiyo umeona ni madharau sana. Vitu Gen Z wanafanyia watu si madharau. Matusi Gen Z wanatukana watu si madharau. Nyani haoni kundule. Bro, kama uko hapa correct vitu, correct vitu kama machua. Si correct vitu kama unaelekea pande moja. Si una correct vitu kama unapendekea pande moja. Kama unataka correct vitu hapa kwa mature man. Grow up. Wacha kuwa boy. Kuna man na boy. Na bila wewe unaongea, wewe unaongea kama boy, not a man. Kuna correct vitu lazima ukuwe neutral katikati. Kama una correct vitu lazima ukuwe kama msumeno. Unakata na pande zote mbili. Hii tabia umesema MP ako nayo, hiyo tabia MP wametoa kwa maGen Z. Hiyo Gen Z wanafanya nini hapa? Wanatukana watu, wanaonyesha watu madharau. Alafu ile kitu wanapenda ndio wana support, ndio wanaweka kuwa popular. Kitu Gen Z wanapenda, wanaona ni right, ndio wana support, inaweka popular. Kitu ambayo kwa waoni ni nzuri, wanapinga. So bro, be a man. Stop be a boy when you correct vitu. Nilisikia hata ukiongea ile vita ya Isaju, ile two group alikuwa anapigana Masai na Waluya. Baada ya kusema Masai na Waluya, wewe kusema hivyo. Masai na Waluya walikuwa wanapigana juu Mluya mmoja alilala na bibi ya Masai. Hizo hukusema hivyo. Be a man. Stop be a boy. Sawa bro. Hiyo tabia MP amefanya si geni. MaGen Z wanafanya hiyo tabia. Nimemaliza.
Yeah, it will come to an end. We don't care. We are a very different generation from the generations that you have been instilling fear
Hii generation yenu ni stupid. Hii generation unaongea ma Gen Z ni mavi. Hii generation unaongea ya Gen Z ni takataka. Hajui chochote. Wao waoni sasa bila unadili na Obinna. Wewe generation yetu, wao ulisikianga mtu akishasaidiwa, alafu sisi tunasema amemuua. Hii generation ya Gen Z nimekuja nayo. Wao waoni generation yetu mtu akisaidiwa anatukanwa. Ni hii generation tu ndio kuna hizo. Wewe generation yetu uliona tunaweka wakubwa kwa sanduku. Ni hii generation kwa sababu akili yao ni mavi. Akili yao ni takataka. Akili yao ni watu wa sim 2. Akili yao ni watu wa threesome ama generation ya Gen Z.
on. We will continue. The member of parliament of Kibra was